सारी सारी रात
Basi sari sarirati moja kwa moja natupeleka hadi katika sehemu ya 105 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Lakini hii ni kwa mashabiki wa ndani ya Tanzania. Kama wewe shabiki yangu kutokea nje ya mipaka ya TZ, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukua na nikupeleke katika sehemu ya 105 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapidija Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
सांसें गई थम।
Yani seni heyecanlandıran şeylerden uzak dur. Yani tansiyon...
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa ambapo Duygu alikuwa anamuaga Mr.
Görüşürüz.
Pilot baada ya kushinda naye kutwa nzima, baada ya kumfariji kwa muda mrefu sana. Hatimaye walikuwa wanaagana kwa mbalimbali, huku kila mmoja akiwa kama anajisikia aibu fulani hivi, hususan kwa Mr. Pilot, Bwana Suleiman.
Senden uzak durmak ne mümkün Duygu Hanım.
Basi tunakuja upande wa Yugal, aamini kile ambacho anaambiwa na Tukche kwamba ni kweli Sevda bado anang'ang'aniza kwamba yeye na Ali wameshafunga ndoa. Anasema haiwezekani. Lakini wale watu wanaonekana wako wapenzi, yani hawajafunga ndoa, kwa sababu sijaona pete kidoleni mwa Sevda. Maneno haya yanazidi kumuumiza zaidi Yugal. Yani haamini kile ambacho anakisikia kutoka kwa Tukche. Lakini wakati Pilot anatoka mitaa ile, aliweza kupigiwa simu na Vedat. Aliambia Pilot, nakusubiria kwenye kona hii, tukutane ili tuweze kwenda tukakutane na Takaj.
Çıkmamıza az kaldı. Geliyorum.
Akabasi sawa, nakuja. Lakini wakati anaongea na simu, Ali naye alikuwa anamvizia vizia, kwa sababu mwanzoni alisikia kwamba Takaj huwa ana mahusiano na Pilot.
Bu Takacı bir şifreyle konuşuyor. Tamam, sen bana telefon kayıtları.
Sio kwamba aliambiwa, ila kutokana na maelezo ya Kutbei kwamba Takaj ndiye ambaye aliweka ile maiti.
Vedat diye birinden bahsediyor.
Na aliposikiliza yale maongezi, aliambia katika mazungumzo haya anasikia anataja jina la Pilot pamoja na Vedat. Kwa hiyo lazima Takaj atakuwa na mahusiano na Vedat pamoja na Pilot.
Gacıya gidelim Sarp. Bu Ali'nin hayatla irtibat.
Naye pia bwana Yugari alimwambia Sarp, natakiwa twende mara moja kwa Takaj. Huyu Ali anatakiwa afe mara moja, si mtu wa kubaki salama kabisa. Basi wakati Sarp pamoja na Yugari anaenda kwa Takaj, lakini pia
Aa, hayırlı olsun.
bwana Pilot na Vedat anaenda huko. Basi mamake Duygu alikutana na Sevda, anamwambia hongera sana bwana.
Kendini onu diyorum.
Hongera ya nini? Wewe si umefunga ndoa lakini?
Ha, tabii tabii.
Ah, nijisahau.
Teşekkürler.
Asante, nashukuru sana. Lakini alipomwangalia kidoleni hakumkuta na pete.
Kızım
Alimuuliza pete iko wapi? Pete?
Yüzük.
Ah, nitakuwa nimeisahau.
Şey ya ben
Nitakuwa nimeisahau wakati navaa.
takmayı
Nimeisahau kwenye dressing table.
ki böyle bir şey yeni evlisin.
Lakini sio vizuri. Pete ni kitu muhimu sana. Kwa nini uisahau lakini?
Bak ya.
Usifanye hivyo bwana. Sawa?
Tabii tabii.
Basi bila shaka.
Ben o zaman şey yapayım.
Nitaenda basi kuichukua.
Yüzüğünü.
Ngoja niende. Uwe na siku njema.
İyi günler.
Basi alimuaga.
Pakize.
Alikuwa anapita Paxe. Paxe ni yule mama mbea, yani mbea wa jiji, huwa hapitwi na jambo lolote lile.
Ay ben bu evlen.
Akaambia ise, nashindwa kuelezea fulani nilokuwa nayo.
Ben de
Ale alivyoweza kuoa kweli rafiki yangu.
yastıkta kocası.
Yaani shosti nakwambia Mungu awabariki waweze kuwa na shuka moja mpaka wanazeeka waendelee kujifunika pamoja.
Çok ayıp ettik. Ha.
Basi alimwambia amen. Lakini kuna kitu ambacho sielewi.
Biraz. Ya sene biliyorsun.
Kipi iko? Yaani walivyokuwa siku ile kama vile ya kufunga ndoa hivi.
Bir kişi bile yoktu.
Amesema hivyo nafikiri kuna mtu ambaye hapendi Ali awe naye kwa jinsi alivyokuwa.
Düşen Ali Hoca'ya şöyle güzel bir düğün yapmak.
Yaani Ali hakupaswa kabisa kuwa kufunga ndoa ya kimya kimya vile.
Ya
Itakiwa afanye sherehe kabambe.
düğün falan yapmak.
Yaani sherehe yake iwe imefana.
Şöyle güzel bir düğün yap.
Nakwambiaje, lazima tuandae.
Adını da
Yaani tuandae sherehe kwa ajili ya Ali kwa sababu ni mtu wetu.
yapalım.
Akaambia umefikiria vizuri sana.
Verelim.
Lazima tufanye sherehe.
Böyle davullu zurna
Yaani ikiwezekana hata kesho.
yaparız.
Yaani watu tuselebuke, tucheze. Basi sawa, mimi niko naenda kwa Aisha.
Ben Sultan
Basi sawa.
Sevda abla.
Dada Sevda, hongera sana kwa kufunga ndoa bwana.
Ha.
Akaambia nashukuru. Asante Yudavad.
Çok iyi yapmışsın.
Umemwona Mwalimu Ali?
Seni çok...
Akaambia hapana.
Si ulikuwa naye lakini?
Olur.
Anlamadım, ne yedisi?
Una maana gani?
7 benim rakamım.
Nataka nasema hivi, yani ikiwezekana Mwenyezi Mungu awabariki
Rakamını
Ne alaka?
muweze kuwa na watoto 7.
Çocuk diyorsun.
Watoto 7? Watoto 7 kivipi tena?
Çocuk mu sevmiyorsun?
Kwani upendi watoto?
Çocuk seviyorum tabii de.
Napenda watoto Yuda Vad, lakini sio 7.
Daha verdi.
Watoto 7 wote hao.
Ali'yi gördün mü, bana onu söyle.
Lakini vipi umemuona Ali?
Gitti.
Akamwambia mwalimu Ali sijamuona, aliondoka.
İzledin mi Ali hocamı? Ben
Umeshammisi tayari eh? Hata mimi huwa inatokea hivyo. Huwa naonana na Ezgi lakini baadaye nammisi tena. Inatokea tu hiyo.
Senin telefonun hala Ali'de mi?
Simu yako si anayo?
Sık galiba.
Hapana, inaonekana ameshachoka. Simu ameshairudisha kwangu.
Ben de Ezgi'yi aramak istiyorum ama
Hata mimi nataka kumpigia Ezgi pia, lakini namba zake sizijui.
Ezgi'nin numarası var.
Vipi da Sevda, namba za Ezgi?
Of Ali.
Ah, Ali utakuwa wapi lakini Ali?
Allah'ım ne olur Ali'ye bir şey olmasın.
Mwenyezi Mungu mfanye Ali kisimpate chochote kile huko alikoenda. Tunakuja upande wa pili ambapo tunaamini Takaji yuko huku. Na Vedat pia alikuwa anakuja akiwa ameleta hela za Takaji, lakini pia anakuja kuzungumza mpango kuhusiana na pilot kwamba tayari ameshamshtukia. Tushuhudie mchezo unaendaje. Je, ni kweli ameleta hela? Ni kweli anataka kumsaliti pilot? Mchongo mzima tunaujua hapa. Kama kawaida, ukitaka kuonana na Takaji cha kwanza lazima upigwe search ya mwili mzima kuhakikisha kwamba hauna silaha yoyote ambayo umeibeba. Wakati huo Vedat alikuwa anasoma watu wako wangapi, juu anaona kuna ulinzi wa kutosha, ulinzi wa ndani ni ule pale. Kwa hiyo akajua ni namba watu wangapi ambao wako hapa. Basi akabeba moja kwa moja anapelekwa kwa Mr. Takaji. Waende wakazungumze kile ambacho ameomba wazungumze. Ni kweli Takaji huyu hapa yuko na ulinzi kila sehemu. Akamwambia, niambie.
Param nerede Vedat?
Hela zangu ziko wapi Vedat?
Bagajda.
Akamwambia ziko kwenye buti ya gari.
İyi.
Ah, vizuri.
Pilotla ilgili benden ne iş?
Kuhusiana na pilot ulikuwa unataka mimi nifanye nini labda? Hebu niambie.
İhanet için
Yaani kama unataka kumsaliti pilot basi utakuwa usaliti wako ni kiwango cha lami.
çoktan
Yaani umepitiliza kwenye usaliti. Lakini ni jambo zuri pia kufanya hivyo.
Pilotu ben hallederim.
Amwambia mimi nitashughulika na pilot. Wewe naomba udili na wale watu ambao wanamzunguka pilot.
yolumu temizle ki pilot diyorsun.
Umesema vizuri na umenitengenezea njia nzuri. Kwa maana hiyo kwamba kiti cha pilot kitakuwa kipo juu yangu. Yaani mimi ndo ambaye nitakuwa nakimiliki.
Olur.
Si ndio?
Yerimiz döndükten sonra bir sıkıntı yok.
Hapo tutakuwa tumemaliza matatizo kabisa Vedat.
Ama biz şeyi karşı Vedat.
Lakini usisahau kitu kimoja. Usifanye kitu chochote ambacho kitakuwa kipo tofauti.
O koltukta sen
Tumeelewana?
ama çekmecedekiler biz hiçbir şeyi karşılıksız yapmayız Vedat. O koltukta sen oturursun.
Alimwambia utakaa kwenye kiti cha pilot, lakini majina ya ambayo yapo kwenye box yatakuwa yanamilikiwa na mimi.
Çekmecedekiler bana ait.
Yaani utakaa tu kwenye kiti cha pilot, lakini mpango mzima mimi ndo ambaye nitakuwa nauendeleza.
Sen de
Alimwambia nafsi yangu iko kwenye kivuli, yote yanayobakia yatakuwa juu yako. Basi hii ni ishara kwamba umeungana na mimi. Kama kweli umekubaliana na mimi, basi njoo ubusu mkono, kuashiria kwamba wewe na mimi ni kitu kimoja, na utakuwa upo chini yangu siku zote. Yaani utafuata zile amri ambazo nitakuwa nazitoa. Basi Vedat ilibidi afanye hivyo kwa sababu amekubaliana kuungana na Takaj. Basi hana budi kumsujudia kwamba yeye ni bosi wake.
Hadi git şimdi.
Anasema basi sawa, sasa nenda kanichukulie hela zangu na mengine yote tutayamaliza hapo baadaye.
O meseleye de
Basi Vedat anaenda kuchukua fedha.
Uygar geliyor.
Anamwambia Uganda amepiga simu kwamba anakuja. Vipi utakutana naye hapa ama? Akasema sawa, mwache aje tu. Uganda na Sap naye wanakuja hapa hapa. Basi Vedat mdogo mdogo anaelekea kwenye buti ya gari kwenda kuchukua fedha za Mr. Takaj. Lakini alipofungua buti ya gari hakuna cha fedha wala nini, alikuwa yumo pilot. Yaani amembeba pilot mpaka hapa amemleta. Kwa maana hiyo ni kwamba Vedat amemsaliti Mr.
Fabrika 8 kişi var. İçeride de 5
Takaj.
Sol taraf benim. Fabrikanın kapısında 8 kişi.
Alimwambia kwamba kuna watu 8, lakini juu kuna wapo kama 15 hivi, wengine wako ndani, kwa watakiwe makini.
İçeride de sol taraf benim. Hadi gidelim.
Aliambia hakuna sababu ya kuhesabu tena. Yaani nikishuka tu hapa kazi inaanza moja kwa moja. Kweli ile natoka tu, Alianza kuzimwaga njugu, anazimimina kwa walinzi wote wa Takaji. Na wanajitahidi kujibu mashambulizi, lakini kwa sababu wenzao walikuwa wamejiandaa na wao walikuwa kama wameshtukizwa, hivyo walikuwa wanashambuliwa sana. Kwa hiyo ulinzi wa nje wote waliweza kuuangamiza, lakini kuna ulinzi mwingine huko ndani, sidhani kama wataweza kupambana nao. Yaani kuna vizingiti kama vitatu hivi toka hapa. Basi wakiwa wanatembea mwendo wa kibabe zaidi, kuashiria kwamba wamekuja kuumaliza mchezo.
Takaji!
Takaji, uko wapi ndugu yangu?
Neredesin?
Toka nje nikuone. Nimekuja uliyekuona nitafuta Takaji. Basi lakini unapofika pale hakuna mtu. Takaji yuko wapi? Basi mashambulizi yakaanza kurudi kwao. Ulikuwa ni mwendo wa kutupiana risasi, piga nikupige. Zilimiminwa risasi kwa muda mrefu sana. Takaji kumbe amejificha pembeni, yuko na mlinzi wake mmoja, amewatawanya kila sehemu. Wanamlinda kwa hali na mali. Pilot anazidi kuwapunguza mmoja mmoja, yani mdogo mdogo anazidi kumsogelea Takaji. Je, atafanikiwa?
Takaji!
Takaji, unaogopa nini sasa?
Ömrün boyunca hep saklar
Njoo tutupiane risasi kama wewe kweli mwanaume. Kwa nini unajificha?
çatışalım. Bana değil, ömrüne
Akamwambia mimi sio kama wewe. Nakwambia utakufa.
birlikte öleceksin.
Yaani jua la kesho hutoliona na kuangamiza pilot, nakwambia sitakuacha.
Ben seni o güneş Takaji buradan sağ çıkamayacağım.
Anasema Takaji, mimi nitakuzika kwenye hilo jua. Yaani huwezi kutoka mzima hapa Takaji. Watu wa Takaji wanazidi kupunguzwa mmoja baada ya mwingine. Wanazidi kupungua. Pilot anamtungua mmoja baada ya mwingine, mdogo mdogo.
Ne oldu lan?
Nini kimetokea? Basi magazine iliisha, ilibidi aanze kubadilisha. Walisikia huo mlio.
Şimdi patron.
Aliambia bosi, muda ndio tuondoke. Muda ambao anabadilisha magazine, basi sisi tunatakiwa tutoke haraka sana. Basi mashambulizi yaliendelea, akapigwa risasi ya mkono Takaji, lakini haikuweza kumsimamisha, walizidi kukimbia zaidi.
Vedat, adam kaçarsa bir daha yakalayamayız.
Kaambia Vedat,
Ben gidiyorum.
wanakimbia wale, wakitoka patakuwa ngumu sana kuwapata.
Öldürteceksin. Arabası kapıda kaçamaz.
Pilot usiende kwa sababu ukienda unaweza kukuua. Basi wanatafuta mlango wa pili wa kutokea, kwa sababu mlango ambao ulikuwa na magari ni ule ambao wameingilia kina pilot. Kwa hiyo wanatokea mlango wa nyuma. Tutokee huku. Tupite huku boss. Basi wakaacha watu wachache kwa ajili ya kuwazugisha kina pilot, huku Mr. Takaji na watu wake wakiwa wanakimbia.
Patron. Yola çıkabilirsek. Oradan
Sasa twende huku, unaweza kupata barabara au tukapata gari. Twende upande huu. Wako nje tayari, lakini kumbe Mwamba Ali alikuwa anakuja. Akamwambia Takaji, simama. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 105 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 106 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.